Niseme tu kwanza, asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunawatakia kila la heri Waislamu wote ambao wako katika mfungo wa Ramadhani wa saumu. Sisi kama Azam Football Club ni kwamba tunatarajia tutakuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya timu ya Yanga. Mchezo huu tunautarajia tutaucheza siku ya Jumatatu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na kwa mujibu wa bodi ya ligi ni kwamba mechi hii tutaicheza siku ya Jumatatu lakini saa 2 usiku. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba tunawaalika mashabiki wote wa soka kuja kwa wingi katika mchezo huo, lakini sisi kama Azam Football Club tumejiandaa vizuri kwa maana ya kucheza, na lengo letu kuu tupate matokeo mazuri uwanjani kwa maana ya matokeo ambayo ni positive. Tunafahamu kwamba Yanga ni timu nzuri na ni timu ya ushindani. Of course imeweza kuyumba katikati baada ya kupoteza baadhi ya mechi zake, lakini hiki sio kigezo cha kufanya sisi kuwaona kwamba Yanga ni wabovu. Bado mchezo unapokuwa kati ya Yanga na Azam, zoezi linabadilika. Yanga hawatakuja katika sura ile ambayo wamepoteza na timu za mikoani, wakijua kabisa kwamba Azam ni timu kubwa na ni timu ya ushindani, watakuja wakitaka kuresist hali yao ili wahakikishe kwamba wanafanya vizuri. Lakini niseme tu kwamba kwetu sisi tuna deni na mashabiki wetu. Tulicheza na Yanga katika raundi ya kwanza, walitufunga bao 2-1 katika uwanja wetu. Kwa hiyo this time around tunakuja katika uwanja wao. Tumejipanga vizuri tucheze na tuweze kuhakikisha kwamba tunacheza ili tuweze kupata matokeo uwanjani. Lakini nini ambacho tunagombea kati ya Yanga na Azam? Kila mmoja anahitaji nafasi ya pili ambayo haina uwakilishi wa nchi katika michuano ya kimataifa, lakini ina heshima kuwa makamu bingwa katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo heshima hiyo kila mmoja anahitaji, Yanga anahitaji, Azam anahitaji. Sisi tunahitaji zaidi nadhani zaidi ya Yanga. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kupambana. Tuna baadhi ya wachezaji ambao si majeruhi, ni wagonjwa. Daniel Amo ambaye amefanyia operation na vile vile Yakubu Mohamed, hao ndio ambao watakosa katika mchezo huo, lakini wachezaji wote wako vizuri na wako tayari kupambana kwa ajili ya mchezo huo inshallah siku ya Jumatatu katika uwanja wa Taifa. Mwalimu Idi Cheche pamoja na mwalimu Abdul Mingangi wameiandaa timu vizuri tayari kwa mchezo huo na tuko tayari kupambana kwa ajili ya mchezo huo.